Vodacom, kazi ni kwako.
Nilipokuwa nikiwaapisha wakuu wa mikoa, nilitoa siku 15 kila mkuu wa mkoa akasimamie watumishi hewa, na tarehe 15 ziliisha tarehe 31 Machi. Ninawashukuru wakuu wa mikoa, wamefanya kazi zao nzuri. Na hizo siku 15 nilikuwa nimetoa grace period kwamba kwenye hili kafanyeni kazi, hakuna adhabu yoyote itakayotendeka. Mpaka leo hii wafanyakazi hewa ambao wameshapatikana ni zaidi ya 5,507. 5,507. Hao wote ni wafanyakazi hewa, wamekuwa wakilipwa mishahara ambao hawapo. Wapo wengine wamekuwa wakiandikwa ni wafanyakazi, kumbe ni wanafunzi. Katibu wa utumishi nafikiri unafahamu hilo, hebu nieleze kidogo changamoto mlizozipata. Njoo tu hata hapo. Hata hapo sawa.
Mheshimiwa Rais, ni kweli kuna changamoto nyingi katika kuitathmini hiyo mishahara hewa. Kwa mfano pale Kibaha kulikuwa na afisa utumishi mmoja ambaye sio mwaminifu. Kwa mfano, yeye mtumishi alifukuzwa mmoja, baada ya mwezi mmoja akaandika barua kwamba yule mtumishi kwa kweli alifukuzwa, lakini kamati ya madiwani imeamua arudishwe kazini. Kwa hivyo akarudishwa kwenye mfumo, lakini aliporudi kule akamfungulia akaunti mwanafunzi mmoja alikuwa anasoma Mkwawa. Kwa hivyo ule mshahara ukawa unaenda kwa huyo mwanafunzi ambaye anasoma Mkwawa. Lakini pia mmoja alikuwa ameretire, mzee mmoja, ile akaunti akachange number, akafungua yeye mwenyewe akaunti CRDB. Kwa hivyo ule mshahara ukawa unakwenda CRDB. Kwa hiyo mambo kama haya, maafisa utumishi wasio waaminifu wengi wamekuwa wakimanipulate kuiba mishahara hii ya watumishi. Sasa kama huyu katika huo muda wa miezi mitatu aliyotumia alikuwa ametia hasara ya milioni 20 ya serikali kwa hiyo akaunti ya Mkwawa na hiyo akaunti ya CRDB. Kwa hivyo yako madudu mengi ambayo yanataka kufanyika kwa tathmini ya kina. Asante.
Mifano ni mingi mno. Wapo watu wamekuwa wakilipwa ambao wameshakufa, wapo ambao wamesharitaya, wako watu waliofungwa. Lakini serikali kila mwezi tumekuwa tukitenga mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 583 kwa ajili ya kulipa mishahara tu, na percentage humo wamo watumishi hewa. Ndiyo nchi yetu ilikuwa imefikia hapo. Lakini katika hili ninajua uchambuzi utaendelea kufanyika na kujua wale wengine wanaoongezeka watumishi hewa, pamoja na gharama zote za mabilioni ambayo yataokolewa. Nataka Chief Secretary na Wizara na Utumishi na Wizara ya Fedha mchambue. Lakini kwa watumishi tu hawa 5,507 ukipiga kwa hesabu za kawaida ni zaidi ya bilioni 53, 54 ambazo zinaweza zikawa zinapotea. Ni fedha nyingi kwa nchi maskini kama Tanzania. Kwa hiyo muendelee kufanya uchambuzi, na nitoe wito kwa viongozi wengine muendelee. Na watumishi hewa hawako kwenye halmashauri tu.
Kwenye halmashauri watumishi hewa ni zaidi ya 4236. Kwenye serikali kuu ni zaidi ya 1000 na kitu, na wako kila mahali: ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu, majeshini, kila mahali, wizara ya afya, wizara ya fedha, kila eneo, wizara ya afya, yani zungumza wizara yoyote, wamo watumishi hewa. Lakini pia wakati nikiwaapisha wakuu wa mikoa, kwa kutambua hili ndiyo tatizo kubwa pia katika serikali, niliwapa agizo hilo la kwenda kufanya. Wengi waliitikia huo wito na wakafanya. Na nikiwa Chato nikaona taarifa zikitolewa kwenye vyombo, kila mkuu wa mkoa akitaja watumishi hewa waliokuwa wamepatikana katika mkoa wake. Mwanza ijua walikuwa 300 na ngapi, kila mmoja. Lakini nilipokuwa nikiangalia kwenye vyombo vile mbele ya waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa wa Shinyanga alizungumza yeye katika mkoa wake hakuna mtumishi hewa hata mmoja. Maana yake walikuwa watumishi hewa zero. Nilijiuliza nikasema, hii kweli ni kweli? Nikiwa kule kule nikatoa maagizo waende wakaverify katika wilaya zote za mkoa wa Shinyanga kama kweli hakuna watumishi hewa. Mpaka jana usiku palikuwa pamepatikana watumishi hewa 45, na palikuwa bado kufaniziwa verification wilaya mbili, wilaya ya Ushetu na wilaya ya Shinyanga vijijini. Na wale wote hewa wa Shinyanga ambao walisemekana ni zero, hakuna mtumishi hewa, walikuwa tayari wameshalipwa milioni 339.9. Nimejiuliza sana, nikajiuliza sana, na ni ukweli nimejiuliza maswali mengi kwa masikitiko makubwa. Kwa nini mkuu wa mkoa alizungumza hakuna mtumishi hewa, na wakati palikuwa hakuna adhabu yoyote kama mtu ungezungumza wapo watumishi hewa? Lengo lake lilikuwa ni nini? Je, kama ni rasi au wasaidizi wake walimdanganya, kwa nini alikubali kudanganywa na yeye akasema uongo? Ni shetani gani aliyemgusa mpaka akaamua kusema uongo? Ninasema kwa masikitiko sana, kwa sababu mpaka sasa hivi vijana wameshapatikana watumishi hewa 45 na nina uhakika wataongezeka. Nasema kwa masikitiko sana, nimeamua nitengue uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, atapangiwa kazi nyingine alionayo uwezo. Na kwa masikitiko hayo hayo nimeamua kutengua uteuzi wa rasi wa Shinyanga, kwa sababu inawezekana alimdanganya mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa akakubali kudanganyika. Lakini hata baada ya kudanganyika Hakurudi tena na kusema kwamba hawa walinidanganya, nimechukua hatua fulani. Nataka niwaeleze ndugu zangu, hatua tunazozichukua hizi, wananchi wa Tanzania wanateseka mno na fedha hizi ambazo zinatumika ovyo. Fedha hizi ambazo zimekuwa zikitumika kulipa mishahara hewa zingeweza zikafanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi. Zingefanya mambo makubwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa ajili ya nchi. Sisi viongozi tunapoteuliwa kusimamia kazi fulani, tuzisimamie kwa ukweli ukweli bila mzaha, kwa sababu nchi ilikuwa imefikia mahali pabaya. Tukienda business as usual hatutafika. Ni matumaini yangu Chief Secretary mtaendelea kuchambua watumishi hewa pia. Na nataka nieleze tume ile ya ukaguzi wa kushutukiza na inaongozwa na mwanamama jasiri kweli, nitatuma kwenye wizara yoyote, kwenye halmashauri yoyote na mahali popote. Na ningeomba Chief Secretary, ile timu ile ya watu ambao nimeituma Shinyanga watafutiwe na ulinzi mzuri, kila nitakapokuwa na watuma wakafanye kazi yao. Kwa hiyo kama kuna mkoa wowote ambao bado kuna chembechembe ya watumishi hewa, watoe tu. Hakuna mtu atakaye kuchukulia hatua kwa sababu umetoa, umetimiza wajibu wako. Kama kuna wizara unajua kuna watumishi hewa walibaki pale, watoe ili kusudi tuokoe hela zetu. Tunataka tupate hizi fedha za kutosha zikatumike kwa ajili ya maendeleo. Katibu wa Bunge ameonyesha hapa mfano, ameokoa bilioni 6. Kwa nini wewe uwafiche watumishi hewa ambao wako chini yako? Niliona hili nilizungumze. Tuna lengo la kuitengeneza Tanzania mpya.